Ni kama wiki wiki watu imeendaenda, watu serikali ilivyozika tu ule mwili, maana mtu kafia maskani pale pale, serikali ndio inakuja inambeba. Yaani umeona mwanangu, uteja ulikopo nuksi, unalala maskani, unafia maskani, mwisho wa siku unakuja kufa, hakuna hata familia, uko maskani eh.
Kwa maskani. Mm.
End of the day serikali ndio inakuja kukubeba wewe na inaenda kukuzika wewe serikali.
Mm. Mm. Mm.
Sijui umenisoma vizuri? Serikali ndio inakuja kukuzika wewe mwanangu. Wewe ndio maana nakwambia wewe kizazi chetu mwanangu sio poa, sio vitu vya kujaribu, sio vitu vya kujaribu, maana mtu unahadisia kama mazuri, lakini sio vitu vya kujaribu mwanangu, noma.
Mm. Mm.
Watu wawili wamekufa maskani mwanangu kwenye kazi ile. Sasa na mimi hiyo siku ile napewa tu, nikatia tu kwanza puani tu ile na huku kwanza jasho likatoka, jasho likatoka, jasho, afu nikapiga chafu, nikakata moto ghafla tu zi
Mm. Kazimia.
oya noma mzee baba, nikazimia ghafla mwanangu eti.
Mm.
Oya watu vipi, oya TYRESE kwani vipi? Mimi mwanangu light off kwa muda, si unajua zile light off mwanangu, watu huko na wasiwasi. Hii ndio Hamadi Hamadi kikili kakala huku mwanangu, na mwagiwa maji pale ndio nakurupuka tena, jasho linanitoka balaa mwanangu, yani naswada noma. Ah! Umeona mzee baba, nikaona da hapa sio poa ile kazi nikabidi sasa mimi ni dilute.
Mm.
Mimi mwenyewe si mkongwe na nishachezea chezea sana yale madude na nikawa nishajua tu hapa nimeingia chuo cha kike kwamba nimekutana na moto hapa.
Mm. Mm. Na moto. Mm.
Ikabidi sasa pale ni dilute, umeona bwana, ikabidi ni dilute ikabidi nikazi sasa ni dilute, ndio ikabidi sasa ile kazi mwanangu mimi nikaanza kuidilute, nikanunua tena kazi nyingine, ni kazi ambayo mibovu mibovu, ni kazi bubu hiyo, ni kazi bubu ambayo haina kiki.
Mhm. Hiyo Mm.
Nikainua ile mikazi bubu sasa, nikaimix, nikaichanganya, nikaichanganya, nikaichanganya.
Mm.
Nilivyoweza kuichanganya ndo nikawa napiga sasa, napiga mzee, napiga kidogo sasa naanza kuwa sawa, lakini ni kazi ilinisumbua, ilinipa sana tabu. Siku ya pili yake sasa asubuhi naenda kazini, si ndo ni jinsi nilivyoidairuti sasa nikawa navuta kwa sababu naona hii nishaidairuti tu, kwa hiyo navuta tu haina wasiwasi.
Mm.
Kumbe nilivyokuwa navuta ile waya waya, ngoma nayo inanikolea, nikawa nimetoa mitolijo kama mitano hivi, si unajua zile hiyo asubuhi ndo najiandaa naenda kazini tu.
Mm. Mm.
Wewe nafika kazini tu, performance yangu tu ya kazini tu ikawa dakika tu, mara nakatakata naoshaosha vyombo, mara dakika 2 nakurupuka naendelea, si unajua zile dakika 2 3 tena kama lile tingo lile la kampuni ile kule ambao wanangu walikuwa wananiangalia, nimelala hewani mzee baba, tingo lile nao likaja tena.
Mm.
Sasa niko naendelea na shughuli zangu umeona bwana, yani inakuja tu automatically, huwezi kujizuia mwani ule, si unajua zile, huwezi kujizuia.
Mm.
Sasa mimi ile ngoma vyombo nishavila vingi, japokuwa mimi nishaidairuti ile kazi, au sio bwana?
Mm.
Kudairuti yani ni kuichanganya, ni kuizimua yeah. Nishaidairuti na nini kipindi kile sasa mimi nikawa navuta tu waya waya, naona si nimeshaizimua, nishaichanganya, ai, sio kali tena, nishaiua nguvu. Sasa kumbe nilivyokuwa naivuta nyingi ndio inaenda na mimi inanichukua taratibu taratibu, mwili mdogo mdogo.
Mm. Mm.
Sasa basi imefikia hatua sasa kule jikoni tena hakifanyiki kitu, muda wote niko hivi,
Kutinga tu.
muda wote natinga tu, unajua zile muda wote yani nikurupuka mara dakika 2 3, niko hoi, unajua zile kazi tena haifanyiki. Umeona bwana, watu wanasubiri lunch, naandaa chakula cha mchana hicho, sometime moja lunch time mwanangu imefika, vyombo bado, vitu bado, si unajua zile kipindi anakuja kule jikoni bana, mpaka saa hizi unajua anakuja ananikuta mzee baba, vitunguu vishaungua, oya, green pepper ndo nini, pilipili hoho,
Mm. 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 Mm.
green pepper, karoti, nini, vitu vyote viungo ni moshi
Moshi tu, wewe una habari hapo.
moshi tu. Oya, nakaangiza hivi yani vitu vyote vishaungua, kitunguu kishaungua, nini kishaungua, mimi nimeganda. Oya, niko tena ningesababisha hata ajali ya moto, si unajua zile sababu kama ile nikiwaka zaidi au kuna kitu chochote cha karibu cha plastiki mwanangu, yani ilikuwa hatari.
Mm.
Vitunguu vimeungua, mafuta pale yameungua, vitu vyote vyeusi, moshi tu. Sasa kapteni anakuja, njaa inamuuma, anasubiri lunch time, si unajua ile mida ya lunch. Lunch watu siku hiyo walikula saa 11 ndio chakula kinakuja kuiva.
Kuja kula saa 11 na nikapewa pale suspend kwanza nikae wiki 2 nyumbani. Wewe si unavuta na unapenda madawa. Sasa tunakupa wiki 2 kavute vizuri.
Pumzika kwanza.
Pumzika kwanza, nenda kayavute vizuri. Nikapewa wiki 2 mwanangu, nikapewa nenda kavute vizuri. Nimekupa ruksa mimi. Nisha nepoa, umeniambia unatumia, sawa basi. Kuwa mwangalifu ili mradi mambo yetu yawe yanakwenda, mambo yanaenda.
Yanakwenda.
Sasa imekuwa too much. Kwa sababu hapo wewe imekuwa too much, yani umevuta sana. Nikamwambia kapteni, nimeingia cha kike tu, kitu cha leo yani sio poa, ni kinanda. Unajua zile.
Mm.
Hakuna nini, nikagewa kwanza wiki 2 kwanza za kupumzika hivi.
Za kupumzika kwanza.
Wiki 2 sasa unajua siendi kazini.
Mm.
Dele tu natoa ndani tu na kwenda kutumia. Unajua zile.
Eh.
Kukikucha ile unatoa ndani, uingizi chochote hapo basi.
Mm.
Natumia wiki ya kwanza imeisha, tunaitafuta ile wiki ya pili, wiki 2 zile ziisha. Natumia kama kawaida huku tunawasiliana mwanangu kama kawaida, mwanangu Uchi naye anaenda kazini kama kawaida anarudi. Imekwenda hii wiki ya tatu sasa narudi kule kazini. Naambia bwana wewe hukutuelewa. Kanibadilishia tu kibao pale pale.
Mm.
Wewe bwana hukuelewa vizuri bwana. Mimi nimekupa zile wiki 2 zile kwamba ndo is over. Kaambia is over. Ah bwana sio hivi. Sasa mimi pale nikawa nambembeleza yule pale kapteni, usio nambembeleza, imradi nirudi sasa nianze na wao kuwakinda. Umenisoma vizuri?
Mm.
Nikawa sana mimi nikawa nishaona kabisa kwamba hapa kazi tena hapa. Bwana alishaingia ruba hapa. Kazi tena hapa basi hapa. Lakini ngoja huyo nimbembeleze imradi nikipewa last chance ile nafasi ya mwisho ile na mimi mwe sasa niwe huku na wakanyaga.
Mm.
Maana ndiko post kanyagi. Hiyo siku pale niko post wakindi. Sometimes mitambo nini ile nakula, si unajua zile yani kila kitu yani hadharani, si unajua zile si wakindi, si unajua zile si wakindi. Lakini sasa pale ikaingia akili ya kiteja sasa kwamba niwe na wakinda sawa, si unajua zile sababu bado sasa hajanikubalia.
Mm. Ya kuwakinda sasa. Hajakukubalia sasa kuingia.
Bembeleza bembeleza na wewe, bembeleza bembeleza na wewe. Oya bembeleza sana, bembeleza sana.
Mm.
Ndio akanipa tena hiyo kubembeleza kwenyewe nikamwambia bwana, mimi familia kama ile wake wawili wale nitawalisha nini? Yaani bembeleza ile ile, si unajua zile. Ndio kapteni akarudi akawafikiria, bwana nakupa nafasi ya mwisho kwa sababu ya wale tu, yaani wasingekuwepo wale tu watakuja kupata tabu.
Ya wale.
Wewe sasa hivi ningekuacha uendelee na life lako ile la mtaani ile ambalo ulikuwa unalitaka. Kwa hiyo mimi nakupa chance kwa sababu ya wale tu. Kosa likijirudia tena, yani hapa haina haja, hatuongei tena hapa. Ni off right off off. Baridi baridi. Pale sasa ndo nikaanza kuingia zile akili sasa. Kumbe hawa ngoja ni wakinde. Ni wakinde hawa. Basi kama nilivyokuwa napanga vile vile. Asubuhi tumetoka tumeingia kazini. Nikikuta kitu ile mazingira naisaminisha, yani kwanza niko yani naweza kusema ni ujinga sijui au sijui ndio ujanja. Iko vipi unajua? Sometime
Mm.
niko huku ni shauri kutoka kazini. Niko labda mtaani ndo narudi, nimetoka kazini narudi mdogo mdogo naenda hotelini kwetu huko nakaa.
Mm.
Njiani huko naulizia kabisa mtu. Bwana, kuna mashine fulani ile ya nini? Kama nakuletea ile una bei gani? Utapoza bei gani? Yaani ndio ikawa iko hivyo. Kwa hiyo nathaminisha kule kuna kitu gani kule, kile nitatoka nacho kesho. Kwa hiyo naanza kukitafutia mteja kabla sijakichukua. Sometimes napiga vita kabisa zaga zile. Napiga kabisa zaga zaga.
Mm.
Afu nikiondoka jioni muda wa kurudi kazini kabisa, nikifika maskani kwanza kwenda kununua ngome, naonyesha Wanigeria hawa sasa, nikuletea hicho utatoa bei gani? Hii si mashine ya nini? Hii sijui hivi. Hii ukileta mimi nakuja hii. Yaani nikawa natafuta wateja kabla ni ngoma sijachukua, lakini nikishapiga huku najua kabisa mimi nalenga wapi.
Na wateja wako special.
Ni special one, yeah, nishawaandaa. Nichoka. Nishawaandaa. Wewe umepiga ni kuja mtorijo ni.
Mhm. Nimechoka na usingizi hapa. Aha.
Umeona sasa? Basi nikawa mjinga, ni ndio hivyo, ndio ujue sasa ubuyu sio yani, umeona? Nikawa naandaa client mapema, client wateja. Nawaandaa wateja mapema, si unajua zile.
Mm.
Najua tu sitaki kukaa na mazibo. Najua nikipiga kitu bandarini kule, najua nalenga straight kabisa kwa tajiri na kwa mtoto. Nishaongea naye bei kabisa kila kitu. Basi Kwanza yule tajiri alikuwa na nini? Alikuwa kwanza alikuwa na hard driver, ilikuwa TB 10,000 sijui ile hard driver kama ile ya kwako hard disk ile.
Mm. Ya kuingia CD.
Afu sasa ile ilikupo na memory zake mizagazaga yake kibao, sijui unanielewa. Sometime moja anaichukua anatumbukiza kwenye laptop yake, anafanya mambo yake, si unajua zile.
Mm.
Sasa kuna Mnigeria mmoja ana stationary kule kule South Africa, ana stationary.
Mm.
Siku hiyo nimeenda pale, nikopo simu yangu ikawa inazingua zingua, nikawa nimeingia internet cafe mara moja pale, si unajua zile nikataa nikatia email yangu, nikawa akawa analalamika, "Ah, bwana sasa hivi bwana anaongea na mwenzie, inabidi bwana nitafutie hard drive nyingine bwana."
Mm.
Nikasikia hiyo, afu nikarudi sasa kule kule muda, afu yule kapteni wetu namuonaga nayo yule, nikamwambia unataka bei gani?
Mm.
Mimi na mwanangu anayo TB ngapi? Nikamwambia ile pale kama sio 1,000, yaani sina uhakika, sema ngoja kesho nige namba yako, mimi nitakutumia kwenye WhatsApp kesho nikifika kazini. Asubuhi tu nafika kazini kwanza pale ile nikawa simu yake naitafuta mara nikafungua kwenye kabati yake pale nikaiona, nikaipiga picha kwanza cha, afu nikarudi kule, tukawa naendelea na kazi, nimsaidia sometime moja kutafuta meza na nini, nikamtumia kwenye WhatsApp.
Unaitafuta.
Oya, hadi huyo mwanangu anayo hiyo hapo, unasemaje? Ehe, na mimi yeah. How much is that one? Yani tunajua zile, kanitumia message yani, na mimi najua bwana shilingi ngapi kama hiyo?
Ah.
Ah, nikaona basi ukashafika huko. Hii inaenda hii. Na kweli kikilikakalo kuna huku sometime ile muda lunch ile nimeingia kule chakula kile nakuja kumuita Messi, nakutana na Messi moja yani. Messi tukiwa nakula mule ndani baadaye Messi yetu ni moja yani, afu self service unajua zile self service yani unajipakulia mwenyewe nini kila kitu, chakula kipo mezani.
Mm. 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 Ah.
Sasa ile tuko Messi tu tunakula. Fata mimi pale nikapata tumbo, nikajifanya na tumbo la kuwala la ghafla, si unajua zile nikajifanya ndeni na tumbo na bwana nakuja mara moja.
Ah.
Tap, nikatoka nikajifanya naenda chooni, nikapanda juu kabisa ofisini kule kwake, kuna ofisi yake pale pale, nikaenda juu kule ofisini kwake, nikafungua mlango fasta, nikaenda nikafungua drawer, nikaiona, nikapiga, nikaitia hapa, si unajua zile nimepiga nimeitia hapa. Sasa ile kupiga nimeweka hapa, nikatoka kutoka nikarudi ndani mule kuna ofisini, si unajua kwenye kiofisi chake kikamera kipo na nini. Mimi hata sikujali, ona ujinga yaani niko na kinda kama kule ningewapa sana tabu, lakini pale tena mimi mwani sijui na ile pupa haraka, yani siku hiyo nikasahau kabisa wazo la kamera, unajua zile, yani nikalifuta kabisa wazo la kamera, na kuja kulikumbuka wazo la kamera siku ambayo tunaulizwa kesho yake asubuhi. Kumbe ile siku ile na yeye hakutumia, hakuitafuta ile siku. Asubuhi ndo anataka achukue, kuna baadhi ya vitu tena atoe mule atie kwenye laptop waingie, ndo kapekua pekua kapekua pekua, akawa anahisi haijapotea, akawa anauliza labda, akawa anahisi labda alikuwa labda kwenye chumba chochote au kuna mtu alikuwa anaongea naye kaiweka sehemu. Sisi tuko wenyewe tu wafanyakazi wenyewe watupu mule mule kwenye meli kwa hiyo hamna mpita njia, si unajua zile tukawa anatuuliza jamani, mimi bwana nimepoteza hadi driver yangu, si unajua zile,
Meli ya. Mm. Mm.
lakini hii itakuwa kuna sehemu tu ipo nimeisahau, na mwenyewe nikawa namjaza humo humo tu, hiyo itakuwa kuna sehemu tu umejisahau wewe mwenyewe, lakini si rahisi mtu kuchukua hasa vitu vya mule ni muhimu, vitu vilivyokuwa na vihitaji.
Mm.
Mara anapigiwa simu, bwana, hebu tutumie hizo nini nini huko, ambapo ndo vilivyokuwa, yaani ndo inabidi aitafute mpaka ipatikane ili aweze mambo aweze kwenda. Si unajua zile tafuta tafuta na wewe tafuta tafuta na wewe pale, sio kweli. Akaenda control room, chumba cha nini cha kamera, akaitafuta ile siku ile tarehe, kwa mfano labda leo tarehe 5, si unajua, akaenda mpaka siku tarehe 5 mwanzo tunaanza kazini, akaonyesha kweli kaja, si unajua zile, yani akaanza ku taratibu anaangalia ile siku nzima ile ya tarehe 5 anaiplay pale, si unajua zile, anaangalia mi hii nimeiacha acha mazingira gani, kwa sababu meli yetu yote ilikuwa mpaka zile paseji hizi zina kamera, mpaka zile paseji kasoro kwenye vyumba tu chumbani, lakini ofisi kama ofisi ya kapteni kuna kamera yani hivyo, lakini kasoro chooni tu na vyumba hivi vya kulala lakini paseji nini kuna vikamera vidogo vidogo
Mm. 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 Mm.